Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho timu ya Konde Music Worldwide wamepata ugeni leo pale katika Konde Gang Headquarters, ambao ni eneo la makao makuu yao, ambao mjengo huu bwana uko pale Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Sasa siku ya leo bwana ni kwamba ametembelewa na moja kati ya kampuni kubwa za kuuza mziki hapa Tanzania, moja kati ya kampuni ambazo zinatumika zaidi, yani application yao inatumika zaidi ya kampuni nyingine zote ukiachana na YouTube. Hii bwana kazi yao ni kwamba wana distribute audio za wasanii hususan wasanii wa Bongo Flava hapa Tanzania, Dar es Salaam, ambapo bwana this time around wamewafuata pale Konde Gang Headquarters wasanii hawa kwa sababu wanajua kabisa kwamba mobu ya wasanii wengi wako pale, wasanii ambao wanafanya vizuri wako pale pia Konde Music Worldwide. So wamewatimbia pale nyumbani kwao Konde Gang Headquarters na wamewapatia zawadi tofauti tofauti. Hapa nazungumzia kwa sababu najua kabisa kwamba sasa hivi bwana Konde Gang pale wasanii ni wengi, kuna Country Boy, kuna Angela, kuna Ibra, kuna Chidi, kuna Kili, kuna Harmonize mwenyewe. So of course walivyoingia pale bwana ni wamekwenda na zawadi nyingi sana ikiwemo vilevi kama vile Hennessy, wamewapelekea earphone, wamewapelekea headphone, wamewapelekea barakoa, wamewapelekea vipeperushi, vitu vile vya kujipepea na vitu vingine kibao. Kuna mpaka vitabu kwa ajili ya kuandika mashairi yao na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho wamekifanya. Kampuni hii hapa bwana si kampuni nyingine bali ni Boomplay Tanzania. Wameenda kuwatembelea Konde Gang pale na wamewapa hizo zawadi siku ya leo majira ya mchana, na video zimesambaa sana mitandaoni zikiwaonyesha wasanii wa Konde Gang jinsi walivyopokea zawadi hizo na jinsi walivyo react kutokana na situation the way ilivyotokea na vitu vingine kibao kama hivyo. So mambo bwana yamekuwa ni moto kweli kweli pale Konde Gang mambo yamekuwa ni moto na inaonyesha kabisa kwamba wamefurahi sana, wamefurahishwa na kitu ambacho kimetokea kiukweli 100%. Unaweza ukawasikia, nataka uwasikilize kidogo hapa, maana page nyingi sana leo za zinazosupport wasanii hawa wa Konde Gang wameposti kuhusiana na hiyo situation au ugeni ambao wameupata leo kutoka kwao Boomplay, moja kati ya kampuni ambazo zinaonyesha kwamba ziko karibu na watu ambao wanafanya nao kazi. Yani Boomplay wameonyesha jinsi gani wanavyowazingatia wale creator wao, watu ambao wanapandisha content katika kampuni yao au katika application yao ya Boomplay. So wameenda pale na huyu hapa ni Country Boy. Hebu msikilize hapa Country Boy the way alivyofurahi baada ya kupata ugeni huo na kuletewa zawadi hizo leo pale Konde Gang Headquarters.
Hey, we got a gift from Boomplay today, huh? You wanna see what we got, baby? Look, cheers. We got Henny and everything out here. Cheers.
Ya, huyo alikuwa ni Country Boy, lakini pia vile vile mwingine mmoja kati ya wasanii ambao pia wako pale Konde Music Worldwide ambaye anakwenda kwa jina la Ibra, hitmaker wa wimbo wa Addiction Pombe featuring Harmonize Konde Boy, naye pia alikuwa na haya ya kusema. Hebu msikilize hapa hivi.
Sisi hapa ndugu yako, pacha wako. Hi.
Bana eh. Konde Boy
Wewe ni familia yako. Wewe unajua upendi.
Konde Boy kwa.
Next time material na mnunua. Sisi hapa. Cheers.
You are welcome.
It's all about Boomplay, ladies and gentlemen.
Me with my son.
My mama, bwana mmekwisha Boomplay.
Bwana, Bwana, ni kiasi gani Boomplay unatupenda, unatutetea mpaka barakoa.
Mama yangu yuko hapo.
Yes,
Cheers.
You are welcome.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Jikinge na COVID.
Hakuna corona.
Imagine Boomplay. Mimi tangu na mwaka ngapi siandiki mistari kwenye daftari. Ni uvivu, lakini ameniletea
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea.
Ya Boomplay. Ya Boomplay. Kila nikitaka kuandika mistari najua naenda kurudisha hela yangu. Sasa
Jamani, Angela, Angela, you need to say something.
Lakini pia Boomplay wametupenda sana. Huwezi kufanya kazi bila kuenjoy kidogo. Lakini sasa mimi sitapelekea nani?
Ya Boomplay. Sisi hapa ndugu yako, pacha wako. Hi.
Bana eh.
Hatari sana.
Wewe nipe mimi rafiki yako.
Merci.
Wewe unajua upendi. Konde boy yuko. Acha next time material namnunulia. Siri hapa ndugu yako, pacha yako. Hi.
Yeah, so hicho ndo kilichotokea siku hii ya leo, na hiyo ndivyo situation ilivyokuwa pale Konde Gang Headquarters baada ya Boomplay kuwapelekea zawadi kama unavyoona hapo katika video. Ndivyo hivyo mambo yalivyokuwa. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli siku hii ya leo, maeneo ya pale Mbezi Beach, ambapo ndipo makao makuu ya ofisi za Konde Music Worldwide yalipo. Sasa comment bwana zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu wadau wengi sana wa Konde Music Worldwide bwana Konde Gang wameposti kuhusiana na hicho kitu, ambapo wameandika pale bwana Konde Gang Music, Konde Gang, Konde Music Worldwide wamepata ugeni kutoka Boomplay kwa kuwaletea zawadi tofauti tofauti, kama kuwapa chachu ya kuendelea kufanya kazi na kampuni hiyo. Kuna watu sasa hapa wamekuja kumwaga comment. Comment ni nyingi sana, lakini comment nyingi zaidi zimekuwa sio za kuelezea sana mambo, bali ni comment za emoji. Yani kumekuwepo na emoji fulani hivi za moto, Konde Gang, Konde Gang nyingi. Yani watu wengi sana wamecomment, lakini kwa kutumia emoji kwa ajili ya kuonyesha jinsi gani walivyo react kutokana na suala hilo la Boomplay kuwapelekea zawadi hizo. Kuna mtu ambaye anaitwa Lameki Niki 5 amesema kwamba yani Boomplay wameona nyie bado wachanga na hamjitambui kwenye game, na ndio maana wanawapeni hivyo vitu vya bei che, yani vya shilingi 1000. Wenzenu wanapewa credit ya kufikisha listeners wengi, ameandika hivyo. Lakini hii issue bwana ya kupelekewa zawadi, tumeona pia msanii mwingine kutoka hapa hapa Tanzania na yeye pia amepelekewa zawadi kama hivi. Yeye si huyu si msanii mwingine, pia ni Jux. Jux naye pia of course amepelekewa zawadi ofisini kwake pale katika ofisi zake ambazo amefungua hivi karibuni za kampuni yake hii hapa, kampuni yake ambayo inakwenda kwa jina la African Boy. Ni kwamba Jux naye pia alipelekewa zawadi kama vile kuonyesha kwamba wanamkubali na wanajali mchango wake katika kampuni yao ya streaming music platform. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa tutakuwa tunafuatilia tuone wasanii wengine ni nani na nani na nani wataendelea kupewa zawadi kutoka Boomplay na vitu vingine kama hivyo, ukizingatia kwamba huu hapa bwana ni msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. So Boomplay nao pia wameamua kufanya hivyo kama vile kuonyesha kwamba wanajali. Lakini jana tuliona pia kampuni nyingine kama vile Coca-Cola, Pepsi nao pia wanapelekea baadhi ya wasanii wao zawadi kama hivyo. So it is what it is, hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini nawe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Merry Christmas and Happy New Year. That's it, your boy is out.